Wakiyafanya. Jana nilizungumza kuhusu, kuna taarifa moja na nikawaambia si muda mrefu sana itajibiwa, ambayo alitoa Trump kuhusu Saudi Arabia. Akasema kuwa ikiwa Saudia watatupa ofa nyingine kama waliotupa mwaka 2017, basi ziara yangu ya kwanza itakuwa ni Saudi Arabia kama wataweza kununua bidhaa zitazofika dola bilioni 500. Yalikuwa ni maneno ya Trump alivyohojiwa kuhusu ziara yake ya awali mwaka 2017, nilizungumza jana. Sasa ufalme wa Saudi Arabia umetoa taarifa. Mwanamfalme Mohammed bin Salman alimweleza rais wa Marekani Donald Trump kwamba Saudi Arabia inalenga kutenga kiasi cha dola bilioni 600 kwa ajili ya kupanua uwekezaji na biashara na Marekani katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Tembo nini wanasema, mgema akisifiwa, eh? Tembo analitia maji. Sielewi maana halisi ya huu msemo. Ilikuwa nililizungumza nikamwambia hii kauli itajibiwa haraka sana, kwa sababu tunamfahamu MBS ni mtu anapenda sifa, halafu ni mtu ambaye hutamani kuonekana kuwa yeye ni partner, yani kuwa yeye ni mwandani wa Marekani, yani mkono wa pili wa Marekani. Hilo analitamani. Sasa hebu fikiria uwekezaji wa miaka 4 wa dola bilioni 600 zinazopelekwa Marekani na utawala wa Saudi Arabia. Hawa ni multi billionaire dola, wana mapesa, wana hela kweli kweli. Matajiri hasa, sio kidogo. Hebu tutazame Saudi Arabia imeamua kujiweka kwenye njia yake, naweza kusema imejiweka kwenye njia yake, na ndio maana imebadili sana mwelekeo, kwa sababu hii inatia ukakasi. Niliwahi kuambia kuwa Saudi Arabia ina collect kiasi cha bilioni karibu 20, dola bilioni 20 karibu inaingiza kwa mwaka kwa ajili tu ya ibada ya hija na umra kwa mwaka, kati ya bilioni 20, yani kati ya bilioni 16 na bilioni 20 Saudi Arabia wanaingiza kwenye masuala ya hija tu. Ni fedha nyingi sana, dola. Kwa hiyo hija inawapa hiyo fedha, lakini watu wanaoenda hija wengi ukiwatazama wanatoka kwenye nchi duni sana. Ni idadi ya Waislamu kule magharibi mwa Afrika, ukienda Asia ya kati kule Bangladesh, wapi, hawa ndio wengi wanaokwenda haji, wanaenda kuhiji. Yani hawa ndio wanaoingiza fedha nyingi Saudi Arabia. Nilitamani kuona robo ya uwekezaji huu wa Saudi Arabia ambao anauwekeza Marekani angeelekeza kwenye nchi za jamii yake ambao wengi ni nchi zinaishi kwenye maisha magumu sana sana. Nenda kaangalie kule nchi kama Mali, nenda katazame maisha ya Burkina Faso, nenda katazame Niger, lakini nenda katazame kama Bangladesh, nchi ambazo zina idadi kubwa ya Sunni na ni Waislamu, Senegal, kote ambako yeye ndio angepata fedha. Angalia, kuna nchi za jamii yake zimekwama kabisa, mkwamo wa kiuchumi, lakini Saudi Arabia akashindwa kwenda kuziokoa. Tunisia, Lebanon, nchi zimestack, Somalia, hakuna. Saudi Arabia mbona hajawekeza kote huko na ameelekeza zaidi, yani kwa kuswichiwa. Hebu fikiria kuwa hili wazo waliliwaza lini? Yani tuseme kuwa hili lilikuwepo au kawa, yani lilikuwa kwenye bajeti zao. Ikiwa Trump kaongea Jumanne, Jumatano, Alhamisi Saudi Arabia akajibu kwa kiwango hicho cha fedha, yani siku mbili tu Saudi Arabia wameshajibu kuwa tutaweka bilioni 600. Kwa hii bajeti ilipangwa lini? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka kichwani. Ndio maana mnarudi pale pale niliwaambia kuwa Trump, Mohammed bin Salman lilikuwa chaguo la Trump wakati anaenda ziara yake ya kwanza. Alikwenda na wafanyabiashara wengi wa Saudi Arabia, wengi. Trump akamkutanisha na wafanyabiashara wakubwa wa Marekani na makampuni makubwa ya Marekani ikiwemo kampuni ya Jared Kushner. Jared Kushner ni mkwe wa Trump ambaye uwekezaji wake alienda akapewa tenda Saudi Arabia, tenda moja ya dola bilioni 2. Tenda hiyo moja alipewa Jared Kushner kwa Saudi Arabia ile awamu ile. Sasa hebu fikiria kuwa hii Saudi Arabia imeamua kujiweka kwenye rangi yake, yani kuwa sasa Wasaudia hawajali lolote. Hatusemi lazima waende wakawekeze kwenye nchi ambazo zenye idadi ya Waislamu wengi au nchi, lakini Hizi nchi napokusudia kusema wawekeze kwenye nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu, kwa sababu hawa ndio wanaorejesha kutoka kwako. Hawa ndio wanaingizia Saudi Arabia fedha, kwa sababu hawa ndio wanalipa fedha za kwenda haji na umra. Sasa ukiwekeza kwao, manake utaongeza vipato vyao, watazidi kutajirika, watapata nafasi na wengi zaidi watakuja kukurudishia hiyo fedha ukilinganisha na ile fedha unazoenda kuwekeza Marekani kwa idadi. Manake kuwa utapata faida, okay, makampuni yako yanawekeza kwenye mabiashara makubwa na vitu, lakini nini unakirejesha kwa watu ambao wanakupa kitu? Yeah? Saudi Arabia anarejesha nini kwa umma au kwa jamii zingine ambazo zimewekeza kwake? Yeye anarejesha nini? Anarejesha, anachukua fedha ndio anapeleka kule, naenda na uwekezaji wangu. Niliwaambia last week kuwa aliwatishia Ulaya kuwa nitaondoa uwekezaji wangu. Unatajwa uwekezaji wa Saudi Arabia kwenye masoko ya Ulaya uko zaidi ya dola bilioni 300. Kwenye masoko ya Ulaya uwekezaji wake ni mkubwa kweli kweli kwenye masoko ya Ulaya. Mbona hawekezi kwa ndugu zake? Mbona hawekezi kwa jamii zake? Mbona anawatelekeza jamii zake? Kuwa ni, hana mpango na, yani sio lazima au vyovyote, lakini picha gani anaiweka? Sasa utaona ziara ya haraka haraka ya Trump ambayo itaelekea Saudi Arabia kwa hii ofa. Hii itakuwa ziara ya haraka haraka. Ndio maana unaona kuwa hili linampushi sasa Trump kule. Amemtuma Steve Witkoff, nenda Gaza na Israeli, nendeni mkaanzishe mazungumzo ya awamu ya pili, hatutaki hili liendelee. Anataka haraka haraka amalize, arudishe uhusiano wa Saudi Arabia na Israeli kwa hivi sasa, haraka uwe, yani anataka hili lipite na uhusiano urudi haraka, ili aweze kutengeneza yale anayotaka kuyatengeneza, kwa sababu anataka kupata tenda nyingi na ofa nyingi ambazo zitatoka kwa upande wa pili. Kwa hiyo nililolizungumza jana, kwa sababu ufalme ninaufahamu kiasi chao, siasa yao naifahamu, nilisema kuwa haitochukua muda, Saudi Arabia watajibu na watatoa ofa zao, na haijachukua muda, Saudi Arabia amejibu na akatoa ofa kuliko hata aliyoitaka Trump, kwa sababu Trump yeye alizungumza kama wataweka kama 500, wao wameweka 600. Na niliwatajia jana kuhusu hizi mabilioni. Hizi ni mabilioni ya dola. Ukiangalia uwekezaji huo wa mabilioni ya dola ni mapato ya nchi, mpaka unakaa unawaza mara tatu tatu, kwa sababu hizi fedha si ndogo, hizi fedha ni nyingi sana sana ukilinganisha na nchi zingine, ambapo kwa sababu kuna nchi unaweza ukaona nchi ni kubwa lakini pato lake ni dogo sana. Sasa mtu amekurupuka within 2 days tu anakuambia tutaweka bilioni 600. Ndio unatakiwa uwaze kuhusu hawa utajiri wao uko kiasi gani, yani utajiri wao uko kiasi gani.